Celebration kabla ya kuwapokea wachezaji kutoka uwanjani mara baada ya kushinda goli moja. Nipo na mratibu hapa wa Yanga Africa, Mubeka, kiongozi. Kiongozi, subiri kwanza. Kwa mara ya kwanza umekuwa mratibu wa Young Africans na timu inapata ushindi katika mechi kubwa. Hii inamaanisha nini kwako?
Mtoto kautaka.
Mtoto kautaka. Asante sana.
Na sisi tunampa alichotaka.
Hapa Kiwenga, lakini yupo hapa pia nahodha Khalid Aucho. Congratulations, my brother.
Thank you, thank you, bro.
How do you feel for the win?
I feel good because we prepare for this game. And if we win it, everything becomes okay. So we are fine, we are happy.
How do you explain it? How do you explain the goal?
I can't explain it because it came in the extra and the dying minutes. So, but we are fine and we are happy, and the Wananchi are happy. So we congratulate to the team. They have done a better, better job.
I wish you all the best.
Thank you.
Thank you so much. Professor Pacome.
Today, tomorrow, Simba for today, tomorrow, Simba.
Yanga we.
Yeah.
Aziz Ki. Eh bana, kamanda njoo kwanza tupige maneno hapa. Uko vizuri?
Niko poa.
Nimezungumza na Pacome Zouzoua ananiambia today, tomorrow, and then after tomorrow. Yaani kila siku tunashinda dhidi ya Simba Sports Club. Unazungumza nini?
Kikubwa ni jitihada na kujituma kwa ajili ya timu yetu, na ndio maana kamanda, kamanda, kamanda.
Pia mwite na mwite pia kipa hapa. Chiki. Kamanda, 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 kamanda. Mambo vipi kamanda?
Fresh kabisa.
Mechi vipi? Comment expliquez-vous le match?
Machi iko poa, machi iko poa.
President anatembea na Diarra. Hivyo hivyo, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Anamkumbatia rais wa Yanga Djigui Diarra. Na hapa tutapata nafasi ya kuzungumza. Huyu ni rais wa Young Africa. Raha ni kubwa kweli kweli. Kila mtu anafurahi hapa katika watu wana furaha sana. Huyu ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Ni kama furaha imezidi kweli kweli, na anakwenda kuwakumbatia, anakwenda kuzungumza na wachezaji. Yes, Mzize Clement anakumbatiana na rais wa Yanga hapa Engineer Hersi Said kwenye kile ambacho kinaendelea. Nitakuja kuzungumza hapa na Clement Mzize kwenye kile ambacho kimetokea siku ya leo. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said huyu hapa. Clement, mambo, hongera sana kwa mafanikio.
Oya oya. Oya, shukrani sana, shukrani sana. Oya wana Yanga. Oya wana Yanga.
Oya!
Sisi ni Yanga.
Sisi ni Yanga.
Ule oya.
Mwalimu alikuambia nini kabla hujaingia uwanjani?
Babu alisema kama vile vile tu, ukifika tembeza, ukifika tembeza.
Pesa.
Mwanangu, na vibe kinoma.
Una vibe kidogo.
Na vibe kinoma.
Wananchi wamekuja wengi, wametusapoti sana.
Oya wananchi ni wenetu, afu wanatuamini. Wananchi wanatuamini.
Wanawaamini.
Na leo shughuli wameiona, tumetoka na pointi 3 muhimu, tunasonga mbele.
Wanawaamini. Tunamfunga kwa mara 4 mfululizo Simba.
Yaani wao ni wa kwetu.
Hao ndio kwetu.
Hawa ni nani?
Hao ndio kwetu.
Hawa ni wa kwetu.
Tunafunga sana.
Sana tu. Oya muda.
Muda. Muda yule pale Anko Mudathir Yahya na anaondoka kwa kufurahi. Kila la kheri. Hivi ndivyo ambavyo wanacheza viongozi wetu. Tazame makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji naye anacheza sio peke yake, pamoja yupo na Anthony Mavunde, lakini pia viongozi mbalimbali wa Young Africans. Makamu wa rais Arafat Haji, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Mtoto kautaka huyo. Wameupata. Mtoto kautaka tumempa sisi wakubwa.
Wameutaka, wameupata. Viongozi mliuandaa kwa namna gani mchezo huu?
Haukuwa mchezo rahisi, ulikuwa mchezo mgumu, mchezo ambao ulikuwa na vitu vingi sana ndani yake, lakini kwa sababu sisi viongozi tunajua kuiandaa timu yetu, tuna wachezaji ambao wana maturity kubwa sana, wametuelewa, wametusikia na hatimaye wamewafurahisha wananchi.
Hii ni historia pengine haikuwahi kutokea hapo awali. Mara 4 mfululizo tunawafunga watani wetu kwenye mchezo mgumu kweli kweli. Upo katika pati ya historia hii, Vice President. Una lipi la kuzungumza hapa?
Mimi nawaambia mpaka tutakapoamua, mpaka tukiamua sisi lini tumalize kuwafunga ndio tutasimama, lakini kwa muda huu waendelee kuvumilia na kuugulia maumivu. Hii ndio Young Africans, tuko imara, tunajua nini cha kufanya, tunajua nini wapi tupite, na hawatatushughulisha hawa mpaka siku tutakayoamua sisi.
Wimbo unaimba mtoto kautaka, unamaanisha nini?
Mtoto kauta. Amesema sana mtoto, ametukana sana, amesema sana huko mtaani.
Ameongea sana.
Wakubwa tumempa alichokitaka.
Umempa alichokitaka.
Mtoto akililia wembe anapewa.
Anapewa mkate. Kila la heri makamu wa rais.
Ni mwa staff wa Yanga ambao wapo ndani ya Yanga muda mrefu, na ushindi huu wa mara 4 mfululizo kwa watani wetu, kwako wewe unauzungumziaje?
Naam. Mimi kwanza nataka nikwambie, unajua siku zote, yani siku zote ukiangalia msimamizi wa mirasi hawezi kuongoza nyumba hata siku moja. Timu yao ni wasimamizi wa mirasi, nyumba ya ukoo ile. Sisi ni tajiri, GSM hujua tajiri. Sasa nyumba ya mirasi na tajiri wapi na wapi? Kwa hiyo sisi tunaendelea vizuri na tunaendelea kuwakanda. Tutawakanda kila siku kukucha wale.
Kutokea
Yaani mimi nashukuru kwanza wananchi wamejitokeza kwa wingi, hawakuogopa kelele za chura, wamekuja, tumewatibu, tumewakanda, wametawanyika wenyewe bado dakika 9. Tunashukuru kwa kweli viongozi wangu.
kila la heri mashabiki wa Young Africans.
Mwesabie tumwambie hivi, mtu ambaye atafunga goli tutampa 200,000 pamoja na captain 200,000.
Kibunda, Okay.
Leo Max anachukua 200,000, tumekuja kutoa 200,000. Kwa hii ushindi huu unaenda kwa Yanga wote na Watanzania wote.
Okay.
Ndugu yangu ndio maana akasema
Max Nzengeli, kuachana na tuzo kuna kitita cha shilingi 200,000. Unawaambia nini washabiki ambao wameamua kufanya hivi?
Nawaambia yani asante, ni kitu ambayo kama wanaweza kufanya hivyo kwa kila mara kwa wachezaji wao ya timu, ni sapoti kubwa sana. Hii sio hela ndogo, na nawaambia asante sana.
Kila la heri.
Asante.
Asante sana Max Nzengeli.
Okay, karibu sana.
Amemaliza hivyo. Mwalimu
Msalimie Pastor Tony. Amsalimie Pastor Tony. Captain bado captain.
Kapteni naye anakula kibunda.
Captain anakula kibunda.
Na ndio maana ulikuwa uondoki.
Ah, ndio nimetulia baba. Unajua
Kuna 200,000 nyingine hapa kwa ajili ya kapteni. Okay, tutoe kabisa.
Mpe toto, mpe 200,000.
Ushahidi, tufanye mambo kwa ushahidi bwana. Kapteni, maana mbona alikuwa itoki? Hela iko wapi?
hela ipo, unajua inatoka inatoka.
Hiki ambacho wanakifanya mashabiki wa Yanga kinamaanisha nini?
Hiki ni kikubwa, lakini pia ni mapenzi makubwa kwetu na inaongeza sana morali katika timu. Ni jambo zuri. Sisi kusema kweli tunawashukuru mashabiki zetu, wamekuwa watu wa kujitoa na watu wa kutupa support kwa kila aina. Kwa hiyo tunasema tunashukuru na msichoke, muendelee kutupa support vijana wenu mpaka mwisho wa msimu, tutetee ubingwa wetu na tuchukue vyote ikiwezekana.
Kuna mtu anaitaka hii hela, anaitwa Mudathiri. Mudathiri anataka macho kuona.
Huyo ndugu yangu, huyo mimi ana huyu.
Tutagawana naye huko mbele mbele.
Huyu ndugu yangu hana shida. Huyu ndugu yangu hana shida.
Wapo wameongezeka.
Ah, yote haina shida. Macho kuona.
Ongezeka. Bana, wachezaji nao wanapata. Kuona hiki ndicho ambacho shaka, haya ni mapenzi makubwa ambayo umeonyesha kwa wachezaji wako. Ina tafsiri nini hii?
Hii inatafsiri kwamba ni mapenzi nilikuwa nayo na timu yangu, na wapenda wachezaji wangu, wanafanya kazi nzuri, wanatupa furaha kila siku, tunapata burudani, tumetoka mbali kufuata burudani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kitu walichofanyia leo, wametuheshimisha mtaani na watu wa Dodoma wote nawapa salamu. Bado tena watu wa Simba wote nawapa salamu, nikija Dodoma zamu ijayo muhesabu tena tukikutana.
Tumalizie hapa. Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Watu bana, kuna shairi moja la kumalizia.
Twende.
Sogea, sogea, sogea kuna mwanga.
Simba walibana bana wakajua watatoboa. Limepigwa pira spana hatimaye wameachia. Ni Maxi Nzengeli tena goli moja akawatia. Simba wote washalala wajui wafanye nini. Simba wote washalala wamepatwa degedege. Si walisema ubaya ubwela kumbe